Napenda kusema ya kwamba unyenyekevu ni kitu ya maana sana. Mahali kama hapa unapokuja kuomboleza, ni lazima upime maneno yako kabla uyazungumze. Kwa hivyo tuko na kwa haraka sana, tunataka tumweke mzee nguo na kisha baadaye wataongea na waende kabisa. Apostle amalizie kipindi ambacho kimebaki. Kwa hivyo kabla waweke, nitaomba waseme majina yao.
Bwana asifiwe. Irene Otinga Wemilabi.
Amjamboni, mirembe ch'omwami, mera bananga Stephen Edward Tondeko, Lusukha Village.
Mulembe khandi, kwa jina ni John Chimoto Owemilabi Village.
Mirembe khandi, jina langu Lucia Samuel Esandukusi.
Mulembe ndakhabola semera nangwanga Reuben Mbaye Elusukha.
Bwakhela bosi, mirembe cha omukhulundu, mirembe cha senior. Khumera bananga Peter Obadia Osore, nindi wano musakhulu ndabukula omuongozo khurula muye.
Asante. Kwa hivyo alikuwa mzee wa mtaa, kwa wale ambao hawajui, alifanya kazi nzuri sana Eshandukusi, ndiposa unaona na wenzake wakitaka kumweka nguo ya heshima yake ya mwisho. Haya, tusonge.
Mba mulola mbwe simuli ano khulwenyu.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Hebu sana pinduka muangalie huku. Kwa hivyo hawatanena, wamehuzunika, hawatazungumza. Jambo la kwanza, kama unajua ulikuwa hujatengeneza kadi yako, wale ambao mnapata pesa ya wazee na ya watoto ambao wamefiwa na mayatima, disabled, Monday mwende Mwaya. Pili, sisi kama jamii ya serikali tumehuzunika kwa sababu tumempoteza mwenzetu, na tukempenda kuwahadharisha ya kwamba boma lile ni boma la serikali. Kwa hivyo iwapo mtafanya jambo lolote kinyume na serikali, sisi kama serikali hatutafurahia. Tumekuwa hapo na tutaendelea kukua hapo. Boy ambaye ni John, mambo imesemekana kwa Boy na mumesikia. Hata wale ambao ameoa kule wamesema na mmesikia. Boy ni mtu wa kisirani. Mnanisikiza? Boy ni mtu wa kisirani. Nataka niongee mkisikia. Ndio mnamvisha maua, Boy amefanya kazi nzuri. Na mimi najua si Boy amelisha mzee peke yake. Kuna wale walikuwa wanatumia kwa Boy wakisaidiana na Boy, kwa sababu pesa haiwezi fanya kazi, si ndio? Pesa haiwezi peleka mtu kwa hospitali, pesa haiwezi enda kununua chakula, mpaka kukuwa na mtu mwenye anapewa pesa ifanye hiyo kazi. Karibu. Boy akole kazi ndai. Kwa sababu kama hangekuwa hakuna mwenye wangetumianga kwake pesa ndio Boy ashughulikie mzee. Lakini Boy ako ni kisirani. Na nataka nitangaze hivi. Tukitoka hapa tukienda kuzika mzee Tito, tunaenda kuzika kiburi ya Boy pia. Bwana Yesu asifiwe.